Hiyo finance bill before hata muitoe, we reject. Ah, yeah. Yeah. Must go, must go. We reject. Hiyo finance bill ya 2026, hapana. Inakaa aje lakini? Ah, hatuitaki. Hata kama inafufua kitu yoyote hatutaki. Nimeshika vitu kadhaa hapo na nimezichukia. By the way, nimeisoma tu hivi na nimeona si poa. Asiipendi by the way kabisa, we reject. I reject. I reject Finance Bill 2026. Tunaenda kwa barabara lini? Ah, tupangeni siku. Ah, no. No, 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 no. No, no, tunaenda. No, kesho. Kesho nafua. Tafuteni siku guys, we reject.
Ingine naona ni kama Kenya tulirogwa. We niambie ama mtu anieleze vizuri, budget ya Kenya ya State House imeshinda budget ya White House hapa US na mbali sana. Ukichukua budget ya White House ya USA na uchukue budget ya State House ya Germany, but hizo mbili combined hazifikii ya Kenya, hazifikii ya Kenya. Uchukue budget ya South Africa, economy yao ni noma, ya Nigeria na Algeria uziunganishe, mtu wangu, bado Kenya inatuanga hizo budget zote za hizo State House. Unacheki 17 billion, mtu wangu. Kwani ile State House iko na nini ile? Hey. I mean anyway, two terms, ndio? Eh, two terms.
Fuel is not about to go down anytime soon because your government unlawfully withdrew 7.3 billion Kenya shillings from the fuel levy fund. Kulipa Wafaransa kucompensate kwa sababu wali cancel tenda yao ya kufanya ile the Rironi Mau Summit Road. No wonder hata hiyo barabara haimovingi. Unakanga tu hapo tu ndio unashindwa kwani ni macontractor, ni matractors zinakuwa tu hapo kuwa keep busy kuwapatia hope. Unajua walipatia wa Chinese waka cancel the French, lazima wangewa compensate. Pesa itatoka wapi? Pesa ilitolewa kwa ile pesa ambayo inastahili kuwa inatengeneza barabara zenyu, kuwa ina ensure fuel price at least ina balance hizo ma fuel prices. That is not important. Your roads are
Right guys, welcome back to our YouTube channel. Now guys, if you didn't know, by the Finance Bill 2026 is here manze. Of course unajua hii ndio ile inakuwaga hiyo mwezi ya Finance Bill. Kama unakumbuka last 2024 ndio mambo ya Finance Bill ilijulikana sana, and that is because of Gen Z waliamua kutoka nje wakaandamana, and of course from that time tukajuanga kumbe Finance Bill inatokaga hizi masaidi, na so siku hizi watu wako rada mbaya, so ikitoka tu hivi of course Kenyans wanareactia. So Finance Bill 2026 imetokea. Now the biggest, unajua shida ya serikali yetu, see, we don't even have a problem them wakiongeza vitu. Shida ni wanaongezanga vitu na wanapeleka to the wrong place, ama wanaongeza vitu then hiyo pesa inakulwa. That's the problem that we have, kwa sababu ukiangalia Finance Bill 2026 unaona vitu kama mitumba zinaongezwa bei. Unajua mitumba ni kitu yenye anyone can afford, vitu zenye like mtu maskini anaweza afford hiyo mitumba, so ukiongeza bei it doesn't make sense. Alafu hii pesa most of the time unapata tu inakulwa na corruption, so it doesn't even make sense. That is why unaonanga maGen Z wana jam na hii story, wana jam na hii story, wanaenda wanaandamana. Though it's not a good thing manze, it doesn't make sense. Unatoa kitu kwa food unapeleka kwa place it makes sense, there's still no good roads, yani it's so pathetic. So I want us to listen to Kenyans reaction, then we'll come back and talk more. Don't forget to subscribe, don't forget to like, don't also forget to support the channel.
So guys, sijui kama mmeona, but finance bill imetoka na finance bill iko bunge sasa hivi. So tuko na proposals, yeah? And I wonder, hakuna kitu kama msiseme hivyo. But I wonder, taxes zinaongezwa kila kuchao. Kwa hiyo finance bill wameongeza tax ya mtumba. Wameongeza tax ya mtumba. Kwa hivyo watu wa thrift mu expect wataanza kupandisha bei. Wameongeza tax ya, kuna hii ingine yenye wanaita residential something ya rent. Pia imeongezwa, so pia landlord anaweza ongeza rent tukiendaenda hivi. But bado tunakopa. Bado kuna deficit ya around a trillion. Tunakopa 1 trillion Kenyan shillings ku make sure your budget. I don't got it. I don't got it. I don't got it. Anyway, before mi nasema tu kama Swings Mauno, before hata itoke we reject. Reject Finance Bill 2026. We reject.
Bad news. Finance Bill 2026 imetoka na hivi ndio inasema. Mitumba inaongezewa tax na juice. Unaona hiyo juice, the sweetened and unsweetened one, inaongezewa tax na simu zinaongezewa tax. Na kitu kingine unafaa kuelewa ni ati Mambo ya kufile returns, tulikuwa tuna file kuanzia Januari hadi June, itabadilishwa, itapelekwa hadi 30th of April kwenye wana earn income, na kwenye huwa wana earn ama kwenye huwa hawana income yoyote tunaitanga nil returns ama nil filing. Siku hizi wanaitwa KRA ama tax, I mean, PIN without obligation, watakuwa na file by 30th of June. Hivi ndio kuko. Hii finance bill inasema hivi, mitumba italetewa kitu inaitwa preemptive tax. Yaani ukiimport mtumba ifike tu hivi Mombasa before hata uuze, unanyoroshwa 5%. Unanielewa? Unanyoroshwa 5%. Ukiimport mtumba ya 500K lazima washike 25,000. Okay? By the way, what is 5% of 500,000? Hiyo piga hesabu hata wewe pole pole. Now, the other thing ni ati watu wa crypto pale nao lazima walipe tax. The other thing is that kuna excise duty kwa zile magari mzee mzee. Unaona zile magari mzee mzee? Wale watu ambao wanapenda kununua gari za kitambo. Na si gari tu za kitambo, zile expensive. Si hizi za 1 million, 2 million. Gari yenye inafikisha 10 million kwenda juu na ni gari ya kitambo. Kumbuka kuna kipindi nilikuwa na watch kitambo ilikuwa inaitwa Cool Cool Del Gaza. I don't know kitu kama sijui kama bado inakuaga. Anyway, watakuwa wananyoroshwa 50% excise duty, and then of course hizo gari lazima zikuwe over 30 years and above. Kitu ingine, watu ambao wanauza juices na wenye wanakunywa juice, kama juice yenye unakunywa iko na sukari, yani it's sweetened, unanyoroshwa 20%, oh sorry, 20 shilling will be added on that, 20 shilling increment kwa hiyo sweetened juice, na pia hiyo ingine itaongezewa around 15 shilling ama tuseme 14.4 shilling kwenye sio sweetened, koti itaongezewa pale. Yeah, lakini kuna some few good news here and there. Watu wenye wana import magari zenye ni electric kama basi hivi na mapikipiki, wale kutakuwa na tax exempt. Watu ambao wana manufacture dawa za watu za mahospitali, the pharmaceuticals, hiyo itakuwa tax exempt, na wale ambao wana manufacture chakula cha mifugo, animal feeds, pia wale watakuwa tax exempted na vitu kama hizo. Okay, yeah. Hivyo ndivyo kuko na mengine mengi, lakini watu wa PAYE lazima wasubiri kiasi, cause kulikuwa na proposal PAYE ingekuwa reduced kidogo, lakini wameambiwa hiyo kwanza hatutaweka kwa hii Finance Bill 2026, nyinyi mtulie hivyo hivyo kulivyo. So it is what it is, guys, na ukumbuke kitu moja, magari zimeongezewa bei na haijaongezewa jana. Kuna new CRSPs, so kama ulikuwa unataka kununua gari mpya, nikisema mpya namaanisha in a Kenyan term, ex Japan or whatever. Hii siku nzuri.
Unajua ingekuwa ni hizi doo zinachukuliwaga from these places, then zinafanya the right thing, barabara zinajengwa, like wana deal na mambo na flood and all that, ingekuwa ina make sense, ingekuwa ina make a lot of sense. But sasa shida ni unaongeza vitu bei, then una end up hiyo pesa imeenda kwa corruption. Manze, like, you people should do your jobs. You guys are being paid bana to do those jobs. Si ati and you are being paid by Kenyans, by the taxpayers' money. So it doesn't make sense ukichukua hiyo pesa ati unaenda unafanyia nao vitu za unaiba, mnafanyia nao vitu zenye hata hazi make sense, things that are not even helping Kenyans. And also pia still we have deni manze. Tuko na madeni bana huku nje, bado tunadaiwa ma trillions of money, yet mnaongeza vitu do na you are not paying those money. Ingekuwa mnalipa hizo money pia tungekuwa ina make sense, deni ingekuwa inapunguka, but it doesn't make sense ukiongezea watu tax, deni inaongezeka, there is no maendeleo. That is the reason why Gen Z, unajua Gen Z ni watu wenye wako educated. That's the reason why uliona 2024 they went out and it was a big thing. So that is my opinion. Tell me your opinion down there on the comment section. What do you think about Finance Bill 2026? Kwa hizo vitu zenye tu umesikia sikia. Otherwise, don't forget to subscribe, don't forget to support the channel, don't forget to like and share the video. See you in the next video. Goodbye.